Bwana asifiwe kanisa. Majina yangu naitwa Lenin Festo, natokea Mapinga. Mimi namshukuru Mungu sana kwanza kabisa kwa ajili ya semina iliyokuwa Mapinga tarehe 12 na tarehe 13. Mungu amenifungua. Bwana asifiwe sana. Amenifungua, nilikuwa nasumbuliwa na jini mahaba zaidi ya miezi 8, nilikuwa ndoa yangu ilikuwa imekufa kabisa. Lakini namshukuru Mungu, mwezi wa 3 mwaka jana mchungaji alikuwa anafundisha somo la jini mahaba, ndio nikaelewa jinsi ninavyofanya kazi. Lakini namshukuru Mungu, semina ya mwezi uliopita nilikuwa hapa, lakini nikashangaa sana kuambiwa kwamba mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe, Mungu amemwambia aje Mapinga kwa ajili ya semina. Nikamwambia Mungu nakushukuru kwa sababu unanijua. Mimi niliona mimi mwenyewe hitaji langu. Nilikuwa natamani nije na familia yangu tufunguliwe, kwa sababu kulikuwa na mafarakano kwenye familia. Kila wiki nilikuwa naota siku 3 niko na mwanamke, tuko baharini tunaogelea. Kila nikiota hivyo mahusiano nyumbani yanaharibika. Kwa hiyo zaidi ya mwaka nafikiri sasa nilikuwa naishi kwa shida sana. Lakini baada ya semina hiyo Mungu ametufungua. Sasa tunazungumza vizuri, tunafurahia na ndoa imefufuka.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Nilikuwa ndoa yangu ilikuwa imekufa kabisa.
Oh.
Nilikuwa sina nguvu kabisa, lakini Mungu amenifungua. Bwana asifiwe sana.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Lakini pia namshukuru Mungu, hata semina iliyopita nilikuwa na vita sana. Ilikuwa wakati napanga kuja, nilikuwa nimepanga kuja Alhamisi baada ya Jumatano. Sasa Mungu nilikuwa nimepangiwa kazi, kwa hiyo nikaonekana nichelewe siku moja, lakini Mungu akanisaidia nikafika siku hiyo hiyo. Na Mungu alisema tusiwadanganye, tusije kwa kujiiba. Lakini nilimwambia Jumatano hiyo ya asubuhi bosi wangu, nikamwekea ile kilipo, akasikiliza, akaniruhusu nikaja. Na nilipofika siku hiyo tarehe 25, Mungu akanionyesha sadaka ya kumkomboa mwanangu wa kike, mzali wangu wa kwanza, ambayo sasa nimeileta leo. Namshukuru Mungu sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Barikiwe sana.
Hayo ni mambo makubwa ambayo nilitaka kumshuhudia Mungu, lakini namshukuru Mungu kwa kunifungua na ndoa yangu na familia tumekuwa salama, na Mungu akubariki baba.
Amen. Barikiwe sana. Asante sana kutoka Dar es Salaam. Mungu amemfungua na familia yake. Jini mahaba likipata nafasi linaharibu ndoa, linaharibu uchumi, linakosesha amani pande zote. Ukimwangalia mwenzako namna hii unapata tafsiri tofauti sana. Kosa kidogo ugomvi utainuka juu.